Wawili ambao waliokuwa wakifanya kazi katika kliniki ya Daktari Bandia Mugo wa Wairimu wamefikishwa kizimbani mapema hii leo. Wanafunzi hao Rispa Auma Ogoni pamoja na Victor Gathiru Kamunya walisomea katika makosa yao 7, miongoni mwao ikiwa ni kufanya kazi bila leseni. Kamunya ni mwanafunzi katika chuo cha mafunzo ya utabibu yani KMTC huko Siaya, huku Rispa akiwa mwanafunzi katika chuo cha Kiriri Women's University ya sayansi na teknolojia hapa jijini Nairobi. Korti iliamuru wazuiliwe rumande hadi Novemba tarehe 15 kusikizwa kwa ombi lao la kuachiliwa kwa dhamana.
Therefore, fifth count, the seventh count to go to you practicing as unregistered
This is
and licensed under the Nurses Act, engaged in private
record for the first accused.
submissions.
Jamaa na marafiki wa mwenda zake John Gakuo leo wamekusanyika kwenye ibada ya wafu katika kanisa la All Saints Cathedral walikomuomboleza marehemu atakayezikwa siku ya kesho katika eneo la Ol Kalou huko Nakuru. Gakuo ambaye alihudumu kama katibu mkuu wa kaunti ya Nairobi kati ya mwaka 2004 hadi 2009 alifariki juma lililopita akiwa gerezani alikokuwa akihudumu kifungo cha miaka 3 baada ya kuhukumiwa na watu wengine watatu akiwemo aliyekuwa wakati mmoja katibu mkuu baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika kwenye kashfa ya kupotea kwa shilingi milioni 283 ile ya ardhi ya Mavoko.
Your nephews and nieces, we know that truth and honesty were your shield and defender, and your integrity unquestionable.
Japokuwa
Contrary to what few others may believe.
People who should genuinely be in jail are not in jail. Genuinely, they should be in jail. Some of our political leaders who have taken advantage of their offices to enrich themselves, they should be in jail. I said some, and I'm not judging everyone here who is a politician, but we also know people who have been corrupt in this country. Yet, they are given bails, they are out of prisons, they walk freely today.
Go clean the name of John Gakuo. The constitution does not allow mtu akifa kesi inakwisha, but please, we have a name and we have told the family John is clean and he died believing he is clean. We want it cleaned up.
mtazamaji, ijapokuwa wengi wamemsifu marehemu kama kiongozi ambaye aliyeleta nidhamu ya kulisafisha jiji la Nairobi, watu maarufu nchini waliadimika pakubwa kwenye ibada hiyo ambayo ilifanyika mapema hii leo. Tukiachana na hayo, shughuli katika timbo moja katika sehemu ya Likoni, kaunti ya Mombasa, zinahatarisha maisha ya wenyeji katika maeneo hayo. Kutokana na vilio vyao, mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki alipata fursa na kufika na kuweza kututumia ripoti ifuatayo.
Naam, nipo katika kijiji cha Zamzam katika eneo bunge la Likoni katika kaunti hii ya Mombasa, na jinsi unavyoona ni kwamba hapa nipo katika eneo moja la timbo na pamoja na wakazi ambao wameweza kuzingirwa na timbo hili. Hapa chini kuna nyumba ambayo inajengwa na inajengwa kupitia na mawe haya, na mita chache pale utaweza kuona kwamba kuna bwana mwingine alikuwa pale akiweza kukata mawe, ameondoka kwa sasa. Lakini ukiweza kuangalia kwa umbali pia ni nyumba zimejaa tele tu katika eneo hili, hapa kwangu kwa nyuma pia kwa mbele. Na yapo malalamishi ambayo wanazua kutokana na timbo hili ya kwamba hali yao ya kiafya inaathirika, makelele wanayopata ni kutokana na timbo, na hadi sasa bado wanaendeleza shughuli za kuweza kutafuta mkate wa siku, vijana ambao wanasemekana hao si wa kutoka katika eneo hili.
Tatizo yetu hapa sana, kelele ya wale watu ambaye wanakata mawe, alafu vumbi, hatulali. Kila mmoja wetu hapa tunakohoa, hata chakula chako hata ukifunika lazima vumbi itapenya. Njia zote, amini, njia zote imefunikwa na vumbi. Hata nyumba unapata chafu hata ukiosha. Na watoto wetu ambaye sahii wanafanya mtihani hawana pahali kutulia ili waweze kufanya revision.
Alafu sisi akina mama mara nyingi tulizungumza, tunaomba serikali waje hapa waangalie vile nini inafanyika ili watutetee sisi ambaye wengi ambaye nyumba inabomolewa kwa ajili ya kukata mawi chini ya hiyo manyumba.
Na ningependa kumuhusisha mmoja wa vijana ambaye alikuwa anafanya katika timbo lakini akaondoka. Majina yako alafu utueleze kuna nini?
Okay, mimi naitwa Sawa Shebani kutoka mtaa ni Msikiti Punda. Mimi kazi yangu ilikuwa kushimama na mashini. Kwa bahati mbaya siku moja katika mkono hapa na mashine, nikaona kazi niache. Mimi sasa nifuta kujenga. Lakini tatizo ni moja kwamba watu hapa nakata usiku na mchana. Watu hawalali, napata dhiki, vumbi. Na pili pia maadamu kupata riziki yako nini kidogo, mtoto fika hospitali mara mara hivi pesa naenda. Sasa baba, kwamba naomba mimi kitu kimoja, serikali baba tafadhali iangalie hili swala ni vipi. Sababu si bana tunaumia. Tunanyanyasika. Shona. Na pili pia hizi mashini si za kukata mawe, zilikuwa ni za nini kutengeza nini kata vyuma, na shangaa sasa hizi mashini zinakata mawe. Kwa nini?
Na asante, labda wewe nikupate unieleze huyu bwana mmeweza kumzungumzia kuhusiana na tatizo lenu, anasema nini kuhusiana na tatizo la kupata mwafaka?
Okay, kwa majina naitwa Rashid Athumani Mwakuyumba. Tuelezea hawa watu lakini hawataki kusikia. Maanake hata mimi mwenyewe walikuja wakanivamia wakanitandika hapa. Hii ni alama kama ya damu, kwa sababu hapa mahali kutetea pasikatwe. Na serikali huko wanakula nyama, sisi tunakula vumbi. Sasa tunaomba serikali, huu ukataji wa mawe hapa kwa nyumba za watu umalizike kabisa, wasifanye tena kukata mawe, watafute quarries wafanye huko, lakini hapa watu wachie hizi nafasi. Yeah.
Alafu katika juhudi zenu labda mmeenda kwa vitengo vya serikali mkatafuta juhudi mkazungumza nao, wanasema nini?
Hakuna kitengo cha serikali hatujafika, kuanzia national government mpaka county government, na wote wamenyamazia kimya, sijui wanakatua kitu kidogo ama sijui vipi. Mpaka chief na administrator alikuja hapa tukaonyesha mahali tangu haijakatwa ile timbo, lakini wakafanya nini? Wakatuchekelea, wakaondoka. Mzee wa mtaa naye ndiye huyo akaja akaondoka. Sasa kwenda kwa DCC pia naye the same. Sasa tuna shida hapa, tunaomba serikali kama haitafanya maneno ya haraka itakuja chukua watu hapa maiti. Maana tumechoka na vumbi, tumechoka na maradhi hapa. Serikali ichukue hii jukumu, wafungishe mambo ya matimbo katika area ya watu ambao kwa wakazi, yani in short.
Shirika la NEMA mmekwenda kwao?
Hata barua yao niwapatia barua NEMA. Hakuna mahali sijafika, kote tumefika sisi kama wakazi wa hapa. Na tukapiga kelele kwamba hii barua chukueni na mtu. Hata hizi machine by the way hazina karatasi, hazina idhini za kukata, wanakata kilegal. Sasa hapa ni hizi mashine zifungiliwe mbali kabisa. Hatutaki kuona tena mashine hapa za kata kelele 24 hours. Kama hii nyumba hii nataka kuangushwa. Watoto wanafanya mtihani hapa, waligurishwa, wamekodishwa kule chini, na mwenyewe yuko Nairobi anafanya kazi.
Majina yako mzee, alafu tueleze wewe nyumba yako ndio ile pale, na unaniarifiwa kwamba ile nyumba unalala kivipi, maisha yamekuwa kivipi, kwa ikizingatia kwamba wewe ndio umepakana na wao na washabisha hodi pale.
Mimi kusema kweli naitwa majina, naitwa Maluki Yowe. Najaribu kuongea na jirani yangu pale kidogo ani kuhusu pale mahali, maanake tulijenga pamoja, lakini sasa amegeuka, ameanza kuchimba mawe. Sasa nikijaribu kumwelezea sasa, hapa wewe wakati unachimba paka kwenye ukuta wangu itakuwaje? Yule bwana tumejaribu kwenda kwa OCS, wakanyimwa kabisa kukata pale mahali. Baadaye huyu bwana alikwenda peke yake na bibi yake kule, mara ya mambo yakaenda akageuka, tukaja kuona tena amerudi na mashine zake usiku anakata mawe. Tukamwambia hii kazi umeambiwa uende ukaongee na wakaaji wa pale kwenye kile kijiji, wakikubali kata mawe. Sasa wewe mbona wewe umekuja kukata mawe tena? Na hajatukalisha chini, akatuambia kwamba sisi nimeambiwa nije niwakalishe chini tukate mawe. Yeye alichukua mafundi wake na kuja kukata mawe tayari, na ukimuuliza anakuambia, anaambia wafanyikazi chimbeni mawe, nimesema kama ni kwenda kufungwa nikafungwe. Sasa sisi tukanyamaza.
Sasa wewe unataka nini?
Mimi nataka hii kazi isimamishwe, maanake wataniangushia nyumba yangu.
Na pale unalala kweli?
Siwezi lala sababu ya vumbi. Hata nimegura niko kwenye ile nyumba nyingine kule. Mimi napangisha nyumba na nyumba iko hapa, lakini laliki ndani.
Vijiji pia jirani pia wanalalamika wakisema kwamba vumbi imeweza kuwafikia, lakini japo pia makelele kwa wakazi hao wa Zamzam ndio wanasema kwamba imekuwa mengi sana, na hususan kwa wanafunzi ambao kwa upande fulani wanahitaji muda wa kuweza kupata masomo. Iwapo wanafanya mtihani wake wa KCSE, basi aweze kuwa na muda mzuri tu wa kuweza kupitia masomo katika dakika za lala salama na aweze kuelekea shuleni kufanya mtihani wake, imekuwa vigumu. Wengine pia wanaelekea kazini kufanya shughuli mbalimbali, imekuwa vigumu. Pia hali ya kiafya pia wameweza kuathirika. Mimi ni Francis Mtalaki kutoka Likoni katika kaunti ya Mombasa.
Naam, ni taarifa yake Francis Mtalaki ambayo aliituma mapema hii leo asubuhi akifuatilia kero hilo katika maeneo hayo ya kusini mwa kaunti ya Mombasa. Na tukitoka huko, mtazamaji, jamii ya Ogiek wanaoishi katika sehemu ya Kiptunga ndani ya msitu wa Mau wameafikiana kutunza mazingira kwa kufuga nyuki ili kuzalisha asali kama kitega uchumi kwao. Serikali kuu iliwapa mizinga 50 ya kuwafuga nyuki hao kama njia ya kuhakikisha kwamba msitu wa Mau unatunzwa. Shirika la kuhifadhi msitu pamoja na mamlaka ya maendeleo ya mto Ewaso Nyiro wanashirikiana kwenye suala hili.
Kutambua kijana ambaye wameletea nchi yetu World Junior Bendera.
Sawa sawa, hii ndio sasa chama na handover
Ili mujue kwamba hata ninyi pia mjasahau.
kwa leo tunapeana mizinga 50 na kwa muda baadaye sio mrefu tutapeana zingine ili kwamba family kama 150 kila family itapata mzinga.
Jamii ya wafugaji wa kuhamahama inaitaka serikali iwafidie kutokana na mradi ule wa Lapsset utakaopita kwenye mashamba yao. Wakiongozwa na mbunge wa Samburu ya Kaskazini Alois Lonteimaga kumradhi. Jamii hiyo sasa inataka ipate mgao wa fidia wa mashamba sawia na ule ambao jamii ya Waturkana inapata.
This is a very important consultative group. What we did here today is very impressive. The report that we got will go along actually to inform us what really is crude pipeline means and what can be done in the future to ensure that the pipeline will go on smoothly. But most importantly is the nitty-gritty about the detailed about what will happen. And it's very important for our communities in where the pipeline will go through. But of my great concern, of course, is whether we have really captured the interest, the concerns, the expectations of the people of that region. Because that's a huge place. It has a big population. And also, it is a new area to be opened up. Northern Kenya and Northeastern has not been so much opened up in terms of exploration, in terms of
Naam, kutoka maeneo ya Samburu, mtazamaji, wacha nikupeleke katika kaunti ya Kajiado ambako wizi wa mifugo umeripotiwa kuongezeka katika maeneo hayo. Seneta mteule Mary Seneta ametoa wito kwa polisi kuwajibika kwa kuwatambua ambao wahusika wakuu na vile vile kuwachukulia hatua.
Tenkarna e Papa, wenenkerai, wenenkiyang'et sinyati. Matooshoki pookin Olaitoriani nkaik tenkarna Olaitoriani Yesu. Amen. Congratulations.
Aya, kiata sininye mama ng'otonye le Koisami. Aya, ashe taa ara sie.
We want thorough investigation to be done so that we can get the proper network which has been disturbing us.
Msimu unaingia ni wa Christmas. Tunaomba muwe waangalifu, na kama kuna jambo ambalo mnaweza kuwa mnaona ambayo haiendi vizuri, tafadhali mpige ripoti kwa mapema ili tuweze kusaidiana kama viongozi na pia kama wakaaji wa kaunti ya Kajiado.
Familia moja kutoka katika kaunti ya Kisii imelazimika kuhama ardhi yao baada ya nyumba yao kubomolewa na shamba lao vile vile kuharibiwa.
Hii ni baada ya mzozo wa ardhi kuzuka kati yao pamoja na aliyewauzia kipande hicho cha ardhi. Mzozo huo ulianza baada ya muuzaji wa ardhi hiyo kufariki na familia yake kutaka kuichukua tena kutoka kwa mmiliki wa sasa.
Juzi hapa nimenyamaza, nimelala kwa nyumba, nashtukia watu wanapiga nduru, vitu zinaanza kubomolewa, kukimbia kuangalia nyumba zangu zimebomolewa, zimelala chini, vitu zinaibiwa ndani, nyumba ambazo ni za kukodisha, watu wameanza kufukuzwa ndani, atokeni hapa usiku tunachoma. So nikachukua hiyo jukumu, nikaenda kwa OCS town, akanipatia watu, wakakuja hapa hivi, wakatuliza, wakachukua picha, wakamaliza, wakaondoka. Kesho yake tena wakapanga, wanataka kuja kuchoma mji na kubomoa vitu. So asubuhi yake mimi kuelekea, ambayo ilikuwa ni jana, kuelekea police station kumalizia mambo ya statement zangu na nini, napigiwa simu tena kwamba ndio wanaimba wanaingia kijijini. OCS tena akanipatia gari, akanipatia usaidizi kufika hapa, tukapata kweli wamebomoa nyumba za tenants, ziko na mashimo, milango, madirisha wamepasua. Kioski yangu ilikuwa barabarani ambayo ndio nimeichukua nikaiweka hapa, walikuwa washabomoa, wanataka kuweka mafuta. So wameharibu, wamekata miti, shamba huko wameiba milango. So na haswa mimi nimeenda hasara kubwa kwa sababu vitu ambavyo waliiba kutoka kwa nyumba ndani ni vitu mingi. Kuna majack za gari, kuna television, radio system, kuna vitabu, waliiba vitu mingi sana.
There are people inciting the son of the mzee who sold my dad land. They are telling them where they are staying is small. They should be added more. They are telling them the size of the land where they are staying is less than what is more than what is on the title. So my dad has already told them he has no interest. There's nobody who's going to push the boundaries. But then I want to say that we have leaders who are not practicing total integrity in the places where they have been put to serve us as wananchi. My dad bought this land genuinely, and I wonder all this time, that particular portion, he took it in 1986. Where were they? If you look around, even trees here have grown. They're so big. They're evident that we've stayed here for long. Personally, I was born here. So when I find people standing with guts and telling us that we are buyers, in our vernacular, they are calling us abagoshi. It is not fair. In Kenya, there's a law.
Wakuu katika shule kaunti ya Siaya wameelezea kufurahishwa na sheria mpya za kukabiliana na visa vya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Walimu hao wamesema sheria hizo zitasaidia pakubwa kuhakikisha kuwa matokeo ya mitihani ya mwaka huu yatakuwa ni ya kweli kulingana na uwezo wa kila mtahiniwa.
And we want to thank the ministry for the arrangements. And we want to urge the ministry to continue sealing the loopholes. The problem we always have is when we have those rumors, and the anxiety comes in, and the candidates have those rumors. But so far, we do not have anything that would cause that kind of anxiety, and we are happy so far with the progress.
We are very happy about what the government is doing to ensure that examination is used as a fair means of advancing people from one level to another one. We join the government in supporting no form of cheating in the ongoing examinations. All the rules we are noticing, they are good for this country. The monitoring, we are encouraged, especially this year when we see ministers also out of the offices, assisting the other stakeholders in ensuring that the examinations are proceeding uninterfered.
Mtazamaji, viongozi serikalini kwa siku ya nne mfululizo hii leo wameendelea kuzuru shule mbalimbali za sekondari humu nchini wakati wakianza mitihani yao. Naibu wa Rais William Ruto pamoja na Waziri wa Elimu Amina Mohamed walifanya ziara katika shule mbalimbali hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, taarifa za majaribio ya wizi wa mitihani zinazidi kupokelewa, watu wakibuni mbinu kadhaa za wizi.
Katika shule ya sekondari ya wasichana ya Moi jijini Nairobi, naibu rais akifika kufanya tathmini ya zoezi la mtihani wa KCSE.
From the President of the Republic of Kenya, through your teachers, All the leaders and your parents, we wish you the very best.
Akija na ujumbe wa motisha na matumaini kwa watahiniwa.
We have made it possible for each one of you to pursue your careers, go after your talents in all the areas.
Wakati huo waziri wa elimu Amina Mohamed akiandamana na katibu wa elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang na mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mitihani Profesa George Magoha wakiwa hapa na kule kwenye shule na vituo vya mitihani. Hata hivyo, taarifa zinazidi kupokelewa za mbinu bunifu za wadau fulani kukwepa mikakati ya kuzuia udanganyifu kwenye mitihani.
An early exposure ring of 15 people were arrested in Kisii as they prepared to answer questions from a photocopied examination paper with the intention of smuggling responses to candidates at the Munianko Secondary School in Kisii. At least 4 people have been arrested and arraigned in court after they were caught in a classroom with pre-prepared notes in Kakamega that were fake.
Miongoni mwa shule zilizopokea ujio wa wageni maalum ni za wasichana za Moi, St George's na State House. Alhamisi wakipambana na somo la kemia na fasihi ya Kiingereza. Hapo Ijumaa, watahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka 2018 wanatarajiwa kuelekea kwenye maabara kufanya mtihani wa moja kwa moja wa somo la kemia. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Tunapumua tu kidogo, lakini tarudi, kuna taarifa zaidi ambazo tumewaandalia. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News. Bet. Huge jackpots, big winnings. Achieve your best today with 200% bonus on the first deposit. All bets on sports. Huge winnings. High odds. Fast pay. Bookmaker Company.
MPs and senators cannot wake up just on a particular day and say we are going to send away the speaker. Let me give a case in point. When the VAT bill came to National Assembly, the MPs were so mad and they felt they were played by the House leadership. What did they do? I saw their press conference. They vowed that tomorrow we are going to impeach the speaker. But it didn't happen. Why didn't it happen? There seemed to be a dispute resolution mechanism at the national level that is mature and sober and it is legal. At the county assembly, the MCAs literally can choose. If one afternoon they get annoyed, you are sure tomorrow morning the motion will be on the table, whether you like it or not. They will even eject you physically.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukuarifu na taarifa ambazo tumeweza kuzikusanya kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu maeneo mbalimbali hapa nchini na hapa jijini Nairobi. Shughuli za kawaida zilitatizwa katika bunge la kaunti ya Garissa baada ya wawakilishi wadi kuvuruga vikao vya leo wakidai ama wakitaka kumbandua mamlakani spika wa kaunti Ahmed Abbas. Abbas anakashifiwa kwa kile ambacho anadai kuwa ni kuwadhalilisha wawakilishi wadi hadharani hata wakati vikao vikiendelea. Aidha, Abbas anakabiliwa na shutuma zaidi za kuwapiga baadhi ya wawakilishi wadi pindi wanapotofautiana. Abbas hata hivyo aliyefika katika bunge hilo na kisha kuondoka akiambatana na baadhi ya wafanyikazi wa kaunti hakutaka kuzungumza na vyombo vya habari. Mwakilishi wadi ama wawakilishi wadi hao wameapa kuanzisha mchakato wa kumng'oa Abbas mamlakani.
In the inception of this county assembly, we've been living in a state of fear as members of staff. In the first place, immediately the new government was ushered in, we had something called a human resource audit, which never interacted with the members of staff. They only interacted with the files, and something was cooked up. Some of us were rendered incompetent. Some of us were told they're not even qualified to be in the positions that they are. And we've been living under a state of fear. The other issue is the issue of staff training and staff morale. The morale of this staff is at the lowest ebb, just because of leadership.
Garissa County Assembly is an independent institution at all times, at all seconds, at all hours. Nobody can dare to dictate this assembly. We are the lawmakers of this county.
A small problem cannot be solved at this stage. Therefore, we want to be very clear to everyone in this assembly, as members of county assembly who represent different wards, we have a problem. We are hostage.
We will impeach the speaker. And the impeachment process started today. We will give you the documents. We are yet to collect signatures. We are starting the collection of signatures this afternoon.
Mbunge wa kuteuliwa ambaye anayeshughulikia masuala ya walemavu Dennitah Ghati ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuteua kwa haraka iwezekanavyo wanachama wa ile bodi ambayo inayoshughulikia masuala ya walemavu nchini. Mbunge huyo pia ametaka masuala ya walemavu kupewa kipaumbele hususan katika serikali za kaunti ili wajumuishwe na Wakenya wengine. Idadi ya walemavu nchini Kenya inakisiwa kuwa watu milioni 6.5.
Tangu hiyo bodi ilipovunjwa, serikali ilivunja hiyo bodi, na kwa miezi 16 sasa bodi haijakuwa katika ile council. Na unajua kwamba katika kila shirika ama katika kila organization, board ndio tunaita engine. Na kama hakuna hiyo engine, mambo mengi katika National Council for Persons with Disability hayaendelei. Sisi kama wabunge tunaandika barua pale, tunaomba msaada pia pale, kwa sababu hiyo ndio ni kama ndio shirika letu kama wabunge na watu walio na ulemavu. Lakini pale unafika pale wanasema, oh, bodi haiko, kwa hivyo bodi haijaketi, bodi haijaamua hivi na hivi. Kwa hivyo watu wetu wanaathirika. Angalia hii bill ambayo imepitishwa, hii bill ya 2018 ni bill ambayo inahakikisha kwamba watu walio na ulemavu wanaangaliwa kisawasawa. Kwa hivyo tunavyoongea kwamba tunaangalia kisawasawa, isiyo kwamba ni maneno tu ya karatasi. Ile kwa kimombo wanasema it is something on paper, ni paper tu imewekwa hapo na hakuna bodi. Sasa tutafanya kazi namna gani katika council ile ili kuhudumia watu walio na ulemavu kama bodi yenyewe haiko? Na bodi ndio iko na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watu wake wanahudumiwa vyovyote vile. Tunaenda mwezi ujao, tunaingia katika ile tunaita International Day for People with Disability, ile siku kuu ulimwengu mzima tutakuwa tunasherekea watu walio na ulemavu, na tutakuwa tunaangalia jinsi ambavyo serikali na mambo na watu wengine wameweza kuhakikisha kwamba maisha ya watu wao walio na ulemavu yanawekwa juu. Sasa tutakuwa tunaongea nini pale kama tumeketi karibu miaka miwili na hatuna bodi katika National Council, ambayo sasa unaona obviously imekuwa ikirudisha watu walio na ulemavu nyuma. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba ninataka hiyo bodi kuwa in place kabla tuende likizo. Kabla tuende Christmas, lazima rais awe amehakikisha kwamba bodi ya National Council for Persons with Disabilities iko imara na iko kufanya kazi.
Huenda wakazi wa kaunti ya Vihiga wakapata maendeleo zaidi baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua mpango wa utekelezaji katika kipindi cha mwaka 2018 hadi 2022. Mpangilio huo umezinduliwa na gavana wa kaunti hiyo Daktari Wilbur Ottichilo.
Unveil the CIDP sasa. Moja, mbili, kata. Thank you so much. Makofi kwao. Na tuweze kuonyesha umati kuwa siku hii ya leo.
Sauti lake. Kwa hivyo hapa leo tumekuja katika
This is the right document ya kupeleka sisi Canaan if there are no crocodiles in the water. Some people have been asking why, oh, what is happening with Ottichilo's government? There are two doctors, they are not moving. Where do you move when you don't have a plan? They have been used to just doing things shagalbagala without a plan. Even if you have millions of shillings and you have no plan, you are going nowhere.
Can see that we are not sleeping, we are working. Those who have been saying that this government is sleeping, I want to tell them, you are in for a surprise. And therefore I call upon all the people of Vihiga County and all its leadership to give my government the support we require.
Kwingineko, spika wa bunge la kaunti ya Machakos Florence Mwangangi amejikuta matatani baada ya wawakilishi wadi katika kaunti hiyo kumshtumu kwa kupanga njama ya kumtimua naibu wa gavana Francis Maliti kutoka kwenye wadhifa wa waziri wa fedha. Maliti alitimuliwa hapo jana baada ya wawakilishi 33 kati ya 59 kupiga kura ya kuunga mkono hoja ya kutokuwa na imani naye. Wawakilishi 26 wakiwemo wale ambao waliochaguliwa kwa tiketi ya chama cha gavana Alfred Mutua walisusia kura hiyo.
The motion that was brought together has been crafted by the one speaker, Florence Mwangangi. She's the only one speaker that is known out of the 47, actually 48 speakers that we have in this country, 47 county speakers and 2 national speakers that moves an assembly. She's the only one that I've seen debating and even supporting motions while sitting on the chair. So we have said through this statement here that enough is enough. We are tired as elected leaders. We are the one who brought the speaker to on board. And the work of the speaker is to be a vessel of communication. She does not have a feeling because the feeling are with the elected leaders. And so if elected leaders have anything, it is only the speaker that gives fair distribution of members to contribute. But what has happened in the Assembly of Machakos is that we can record to the answer, go to the records of the answer, that only one house contributes.
Tumekaa tumejua kumbe nyuma yetu kuna watu wanataka kuchukua uongozi wa bunge milango nyuma. Tumegundua kwamba spika wa Machakos na wabunge ambao wanajitakia makuu walimwandikia controller wa bajeti kwamba wasilete pesa za maendeleo. Kama hazitakuja, wananchi wa Machakos tutawasaidia aje? Na pia nyuma amerudi tena kusema wanataka pesa za kuwafaidi wenyewe.
Na serikali ya kaunti ya Lamu ikishirikiana na shirika la usambazaji maji mjini Lamu imewekeza katika mradi wa kusambaza maji kutoka visima vya Shela hadi kisiwani Manda kwa kupitisha bomba la maji katikati ya Bahari Hindi katika umbali wa takriban kilomita 5 hadi kisiwani ama katika kisiwa cha Manda. Kisiwa cha Manda ni mojawapo ya visiwa katika kaunti ya Lamu ambapo mawe ya ujenzi hutoka, na wakazi wa maeneo hayo aghalabu ni jamii ya Waluo ambao walibuni kisiwa hicho mnamo mwaka 1982. Changamoto hata hivyo zingine zinazokumba katika kisiwa cha Manda ni usafiri duni na ukosefu wa umeme, jambo ambalo limewakera wakazi wa kisiwa hicho pakubwa.
Naongea kama na furaha kubwa, manake kuja kwa maji la Wasco Manda ilifurahisha sisi kama mtoto kuzaliwa na kama mtu kuingia mbinguni. Na kuja kwa maji vile tulivyokuwa tunafikiria itakuja, haikufanyika kulingana na changamoto ambapo ilikuwa iko ndani yake, ambapo hata hivi sasa naongea bado tuna uzito, maana yake maji ilikuja Mwishowe maji haikukuwa kamili, sasa inaingia bado watu bado walirudia ile ile tabu ambapo tulikuwa nayo zamani.
Pipeline imekuwa ikiharibiwa na watu kwa sababu ya nia fulani ambazo wanazijua wenyewe. Wanaitoboa ile pipe, wanaivunja ili maji yasifike Manda Maweni. Kila tukitengeza wanaharibu, kila tukitengeza wanaharibu. Hivyo basi mara hii tumeamua kwamba tutang'ang'ana, tutapambana na swala hilo nzima la maji kufika Manda Maweni, na lazima Manda Maweni itapata maji. Tumerekebisha pipe sehemu ambazo zilikuwa zimeharibika. Tumeweka divers wamezama chini ya bahari. Tumefunga kila sehemu ambayo ilikuwa ina matatizo, inavuja maji. Na leo hii tumemalizia upande wa Raskitau. Kwa hivyo kuanzia kesho asubuhi watu wa Manda Maweni watapata maji safi ya kunywa.
Kwa hakika haya maji vile itakavyotufikia tutaitumia kwa njia ambayo ya usawa na hatutakuwa na ubaguzi. Tutahakikisha mkazi wa Manda amepata maji. Hatutakuwa na ubaguzi ya kwamba sasa sisi tumekimbia, tumepambana mbele tuwe walafi wa matumbo zetu. Sisi hatuna hiyo roho. Tunataka wakazi wa Manda wapate maji, wafurahie, wafanye maendeleo, kwa sababu bila maji hakuna maendeleo yote mnaweza kusonga mbele.
Naam, na tukitoka katika kisiwa cha Manda ambacho ni mojawapo wa visiwa vinavyotengeneza vile visiwa vya Lamu katika kaunti ya Lamu, tuelekee katika maeneo ya Trans Nzoia, na wakazi wa eneo la Bidii katika maeneo hayo wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Hii ni baada ya kundi la vijana wahuni kuwavamia na vilevile kuwajeruhi watu wawili usiku wa kuamkia leo. Hii ni hata baada ya maafisa wa utawala kuandaa mkutano wa baraza kutafuta suluhu ya changamoto za kiusalama zinazokabili sehemu hiyo.
Mwendo wa saa 2 ya usiku nilikuwa ninatoka kule kanisani. Kufika hapo kwa barabara kulikuwa na vijana wanne na msichana mmoja walikuwa mbele yangu. Nilipowakaribia wakasimama katikati ya barabara, wote wakasuia barabara. Jambo ambalo waliniambia, shuka mara moja, tunataka hii pikipiki. Kafikia mahali pale nikafanya timing, kitu ambacho naitwa timing. Nikachomoka ndani mwao katikati kwa nguvu, nikakimbia. Kufika kwangu nikawacha mahali pale pikipiki, nikachukua vijana wangu wawili ambao wananifanyia kazi. Tukakuja na wao mbia, tukakatia shortcut, nikuja mpaka kwa chairman wa nyumba kumi mahali hapa. Kufika mahali pale vijana walikuwa wangali mahali pale wanatembea. Nikaanza kupika nduru, wakaanza kutoroka, mmoja akatorokea kwa mahindi, na yule ambaye alitorokea kwa mahindi akashikwa, akaanza kupigwa mahali pale. Wengine wakatoroka, na wale ambao walitoroka wakaenda wakaita wenzao, na wenzao vile walikuja wakakuja na mapanga, wakakuja na marungu, wakawa wengi kabisa. Tukashindwa vile tunaweza tukafanya kujiokoa.
Nilisikia manduru nje kitu kama saa 1:30, saa 2, kutoka kutaka kujua ni nini, na ndio hapo ndio waliniingilia kwanza kunivamia, kunikatakata na kunipiga.
Hatuwezi tukaongojea mtu akakufa tena, sababu wale tumezika wametosha. Mimi ninasema tu kwa niaba ya watu wetu ya kwamba hili jambo limekuwa likichukuliwa kimzaha, lakini leo imethibitishwa. Sisi tukiwa forum ya Bidii Oversight, haja yetu ni kwamba serikali itupee security, tuwe na maaskari vile wamekuwa Bidii Center na kukawa ya kwamba watu wakaona amani.
Polisi ya trafiki imeanzisha operesheni ambayo itakayodumu kipindi cha miezi mitatu kwenye barabara ya kutoka Thika Kenol kuelekea Makuyu ili kukabiliana na idadi kubwa ya ajali na ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika eneo hilo. Operesheni hiyo itajumuisha vilevile kuwanasa madereva pamoja na makondakta ambao watakaokiuka sheria za barabarani.
Wa kerĩ hatirĩ ũndũ mareka.
Ũcio wa kĩene rĩ, nĩkĩ onake gĩa kuonania no na nyuma muma.
Ona hatirĩ ũndũ moka gwĩka. Gũtirĩ ũndũ moka gwĩka, no kwĩrorera.
Rĩu akwe mwanake nĩ itinda Kĩririe nĩkĩ?
No kwĩrorera marerorera.
That's where the story kĩrĩa lies.
Tuĩkei atĩrĩ, tuĩkei
Reke ngĩre kĩrĩa microphone.
Ngwĩra microphone.
Nĩkĩo mbica njega Wakora rĩ.
Tuonete mbica biũ. Mbica tuonete biũ.
Tondũ no ngwendaga rĩrĩ, twandĩke kaminute kanini.
No ndĩtwara Kandara.
Kandara.
Nigetha rũciũ ngahingũra account.
Mwaragie ngurubu nĩ hingũku.
Watu wengine hawana driving license, insurance imekuwa expired, madereva wengine hawana uniform. Haya, kuna matatu zingine ukiangalia tire imeisha. So tafadhali msiendeshe gari kwa kasi, mwende kwa spidi ambaye unaweza control gari yako. Na pia tunaelekea wakati ya mvua. Hii barabara wakati ya mvua inakuwa na ajali kwa sababu ya kuteleza, na ningeomba waendeshaji kwa hii barabara wakati ya mvua tafadhali waende polepole.
Na kamati ya seneti ambayo inayoshughulikia masuala ya ugatuzi imemtaka gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia kufika mbele ya kamati hiyo wiki ijayo. Hii ni kufuatia madai kwamba gavana Kimemia anachochea uhasama kati ya mawaziri wa serikali ya kaunti hiyo na wawakilishi wodi ili kumfurusha spika wa kaunti hiyo. Tayari ukumbi ambao unaojumuisha maspika wa serikali za magatuzi wamefikisha hoja kwa seneti wakitaka kulindwa dhidi ya njama za kuwafurusha ambapo wanaposukumiza uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma.
Pesa zinapotoka katika serikali kuu zikienda mashinani zinaenda kwa mpangilio fulani. Pengine unachukua sehemu kwanza inapelekwa sehemu fulani, sehemu nyingine. Zile pesa unapata zimechukuliwa zinapelekwa katika executive, katika governor achukua. Unapata nayo bunge inabaki haina hela. Kwa hivyo kunakuwa na ule mgogoro. Mgogoro ulianza kwanza, wale ma MCA kwanza walifikiria yule ambaye anazuia wao kupata zile hela, unapata kwanza walisema ni yule clerk. Baada ya kuona si clerk, sasa vita imepelekwa katika ofisi ya speaker.
In the scenario like Machakos, where you find that the foregone campaigns are somehow being perpetuated by the dominant party like Wiper, because the governor of Machakos is a chap-chap governor from a different political party, just like myself. I also emanate from another party, not the CCU, where I'm a political leader, actually, I'm the party leader. And you find that even that war is still there. And of necessity, what is being fought here is maybe, and that is the argument of the people in Chap Chap, the arguing that rather the war which we are seeing in Machakos is neither here nor there. It is a question of them trying to unseat the government of the governor of Machakos.
Allegation has it that most of the governors, because they want their issues to be rubber stamped, are the ones that are interfering with the county assemblies. As my chair has put it, that we are summoning the governor of Nyandarua County to appear before this committee so that he can shed light on the allegations of having his thumbprint on the removal of the speaker.
Na kutoka katika kaunti ya Nakuru, ile operesheni ya kuangazia usalama wa magari ambayo ilifanywa na maafisa wa trafiki ili kuwasaidia umma ilikuwa vile vile ikiendelea. Mwanahabari Elfas Lagat aliandaa ripoti ifuatayo.
Barabara mwenzangu, kwa sasa sheria kali za barabara almaarufu Michuki Rules zinaelekea kuregeshwa barabarani kuhakikisha kwamba magari ya uchukuzi ama matatu yanaweza kuzingatia sheria kama vile kuhakikisha kwamba magari yote yameweza kuwa na vidhibiti mwendo na vile vile madereva pia kuhakikisha kwamba wana leseni rasmi ya kuweza kuendesha barabara na vile vile uendeshaji wa gari za uchukuzi kuhakikisha kwamba ni kilomita 80 kwa risali moja ama kwa saa moja, kuhakikisha kwamba visa vya ajali za barabara imeweza kuzuiliwa kwa kiasi kikubwa. Vile vile waziri wa uchukuzi James Macharia akisema kwamba pamoja na maafisa wengine wa serikali wakisema kwamba wakati huu serikali inanuia kuhakikisha kwamba madereva wanazingatia sheria za barabara. Moja kwa moja tu tuweze kuongea na mmoja anayefanya kazi katika Bwana Otieno ambaye anafanya kazi ya kuweza kuweka vidhibiti mwendo kwa magari ya uchukuzi. Bwana Otieno, tuweze tueleze tu jina lako kwa kikamilifu na vilevile wakati huu magari mangapi yameweza kuongezeka baada ya ujumbe huu wa kuweza kuhakikisha kwamba magari yameweza kuwekewa speed governors ama ukipenda vidhibiti mwendo?
Oh, kwa majina naitwa James Otieno Nyango. Mimi ndio mwenye Digital Electricals Nakuru. Tuna deal na speed governors za magari kwa sawa, kwa matatu, kwa malori, buses na hata magari kama makanta hivi.
Baada ya ujumbe kutoka serikali kwamba magari ya uchukuzi matatu ni lazima bila shaka kuweza kuweka vidhibiti mwendo, pengine umeona idadi ya madereva wa matatu wakikuja hapo kuweza kuwekewa hivyo vifaa?
Matatu zimekuja kwa wingi, haswa tumegundua matatu mingi hawako wanazingatia hii sheria ya kuweka speed governors. Wengi walikuwa wameweka kisha baadaye wakatoa ndio waweze kukimbia kwa kasi. Sasa kwa sasa hivi tunajaribu, wamekuja kwa wengi, tunajaribu kuwarekebishia zile zenye zinaweza rekebika na zile zenye haziwezi rekebika tunawekea, tunainstallia mpya. Ndio.
Barabara kabisa. Umesema kwamba kuna visa ambavyo madereva wanatoa speed governors, vidhibiti mwendo. Labda kwa sasa mmefanya nini tofauti kuhakikisha kwamba pale ambapo mnaweka vidhibiti mwendo pengine watumizi wa magari hayo aweze kuyatoa ama ili kuongeza kasi?
Madereva ambaye walikuwa wanajaribu kutoatoa speed governors wakitaka kukimbia, sasa hivi tumekuwa na system mpya ambapo driver akijaribu kuguza speed governor hata akiwa wapi, gari itazimika na atakaa kama 30 minutes kama gari haijaguruma, ndio kisha baadaye ndio itaguruma baadaye. Sasa mwenye anataka kuinterfere na speed governors atakuwa anachelewa badala aende mbio atakuwa anachelewa. Ndio.
Shukrani kabisa. Na pengine tukimalizia, unaona kwamba vidhibiti mwendo na Michuki rules itachangia pakubwa kuhakikisha kuna usalama barabarani?
Kabisa kabisa, itachangia kwa kiasi kubwa kabisa. Hata sasa hivi madereva wameanza kuwa na discipline. Unajua kwa speed governor ikilimit gari kwa 80, hawataweza kukimbia tena kwa kasi. Mwendo itakuwa tu ni 80, na abiria watafika kwa usalama. Ndio.
Shukrani sana Bwana Otieno. Barabara mwenzangu, kwa sasa itaweza kuonekana wazi ama kudhihirika wazi kwa siku zijazo iwapo sheria kali za barabara almaarufu Michuki rules itaweza kusaidia ama kuchangia pakubwa kuhakikisha kwamba visa vya ajali barabarani, na utakumbuka kwamba kwa sasa zaidi ya watu 2585 wameweza kuaga dunia kufuatia ajali mbaya za barabara. Itazidi kudhihirika tu wazi kwamba iwapo Michuki rules ama sheria hizi kali za barabara zitaweza kuchangia pakubwa kuhakikisha kwamba kuna usalama ama uendeshaji bora katika barabarani itaweza kuimarika pakubwa. Kwako studioni.
Naam, asante sana. Ni taarifa ya mwanahabari mwenzangu Elfas Lagata ambaye aliweza kututumia mapema hii leo kuhusiana na hali ya barabara jinsi ilivyo katika sehemu ile ya Nakuru. Mtazamaji, tuna